Mazingira ya uharibifu. Kahaba mmoja akatamani kumpaka. Biblia inasema kwamba Yusufu akakimbia kwa sababu ya ufahamu alionao, akaangukia magerezani. Kufika gerezani, kibali kikatokea tena. Biblia inasema akawa ni mkuu wa wafungwa, yeye kazi yake ni kupika. Sikiliza, mtu yote aliye na neema hawezi kuachwa na Mungu, hata kama unapita kwenye pamoja na wewe. Zimekosa. Hata kama unapita kwenye wakati wa machozi, kama Mungu amekuchagua, hauwezi kutayarishwa, hauwezi kufa, hauwezi kuangamia, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Yesu asifiwe. Rabasakatandarabase rikototekesaka, natakasa kwa jina la Yesu. Ratekesha roho sana, barikiwe sana. Bwana kubariki. Rama kutemeka sanda rabakosha. Hata kama unapita kwenye changamoto ambazo hakuna anaweza kunyosha mikono, hataweza kukusaidia, lakini yuko Yesu anayeweza kukutoa katika magano. Bwana yuko awezaye kukufanya wewe kuwa kichwa katika miji yako. Yupo Yesu awezaye kukusafisha hata kama ulikuwa umechafuka, watu wanakuhena, yupo yeye awezaye kusimama badala. Sema amina. Sasa tunamwona Yusufu amekaa gereza, hakika anafanya kazi za kupikia watu, anaanza kuona maono mapya, anaona maono ya kutafasiria ndoto za watu. Angalia niko jela, angalia nalalia kitu gani. Maisha ya jela nayajua mwanangu. Kuna wakati ambao mtu anaweza akakaa jela akatamani ardhi ipasuke, kwa sababu jela sio mahali pa furaha. Jela ni mahali pa kifungo. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kufurahia maisha ya jela. Wakati huo Yusufu yuko kwenye kifungo, lakini anafanya kazi ya kuwapikia watu, maanake bado ni mwajiriwa ambaye alikuwa ameajiriwa kwa Potifa, bado ameajiriwa na jela. Yeye kazi yake ni kupikia, lakini Bwana akawa upande wake. Biblia inasema siku moja wakaota ndoto watu wawili. Walipoota ndoto wawili, wao Bwana alisimama pamoja na Yusufu. Walipopeleka ndoto yao kwa Yusufu, Yusufu akawatafasiria, akawaambia ndoto hii ina maana hii, na utarudishwa tena kwenye ufalme wa mkuu wako, utakwenda kukaa kwenye kitengo kile kile, na utakapotoka naomba unishibe anayoshiba pale jela. Biblia inasema kwamba akasema unikumbuke, maana siku nitakapotoka, utakapotoka wewe na mimi naomba ukanisemelee kwa mfalme. Ukasema mimi sikumbaka huyo Potifa, amenisingizia. Lakini yule mtu, kwa sababu ukishatoka mtu mwingine kwenye shida, hakika uweze kumkumbuka mtu aliye kwenye shida, akajisahau.
Jela kuku wala sio kuku wala sio jela. Kazi ya jela ni kuangalia ukuta mmoja, ukuta huu kila siku, manake uko hesabiwa utalala saa 8, kuamka unahesabiwa utaamka saa 11.
Sema amina, sema amina. Haleluya. Sasa acha niondoke kwenye eneo hilo hapo. Biblia inasema Yusufu baada ya kukumbukwa na Mungu, wanadamu wamemkataa, lakini Mungu akamkumbuka, akamweka kwenye agano lake, akapewa ufalme, akawa ni mkuu katika taifa la ugenini, akawa ni mtu ambaye yuko special kwa ajili ya kumsaidia mfalme. Biblia inasema ndugu zake wakatoka maeneo ya kwao, njaa imeanguka, wakamwendea Yusufu, wanasema Yusufu, tumekuja hadi hapo. Walikuwa hawajui kwamba ni Yusufu, wanakuja kununua chakula katika taifa ambalo mfalme ambaye ni mkuu wa chakula ndiye Yusufu. Wao hawajui kwamba wanauziwa chakula na mtu wa kwao. Inasema amina. Biblia inasema Yusufu akaendelea kuwauzia, lakini macho yake hayakuwahi kusahau. Wao waliotenda wakasahau, kama ilivyo kawaida kwa wale wa mambo mabaya. Wewe uliyetendewa hauwezi kusahau, lakini aliyetenda siku zote ni mtu ambaye anasahau kikuwe wewe. Lakini wewe uliyepona na umenusuriwa matendo makuu ambayo Mungu alikutendea. Biblia inasema Yusufu akawa na kumbukumbu, anafikiria ya kwamba hawa ndugu wanakuja na hawa ndio walioniuza, hawa ndio walionipeleka kwa Potifa, hawa walitamani kuniua, lakini yuko ndugu yangu aliyesema kwamba mimi nisife, wanichukue waniuze. Waliponiuza nikaenda kwa Potifa, lakini leo nimeangukia kwenye mikono ya mfalme. Haijalishi hata kama walifanya yale, najua ya kwamba ni Mungu aliyekuwa ameruhusu, si akili zao. Mungu ndiye aliyeruhusu, na mimi leo ninawasamehe, na mimi Zako wanaokunjia ukawakunjia uso. No, waonyeshe kiburi kwamba Yesu mimi ninaye mkubwa. Sema amina. Sema amina, sema amina. Kwa sababu adui yako ukimkunjia uso atagundua jinsi ulivyo, inatakiwa mchekee, na ukishamchekea wakati umejipanga kwamba ama zako ama zangu.
Waliotamani kukusukumia pembeni, ama zao ama zako,
ama zangu ama zako. Sema amina. Sasa Biblia inasema Yusufu katika safari ya kuendelea
amewapa chakula mara ya kwanza, alafu cha ajabu sasa, adui yako usimwombee njaa.
Sema amina.